Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na jinsi ya kunufaika kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na uchambuzi kuhusiana na cryptocurrency mbalimbali. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa kubonyeza alama ya hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele. Manake kwa kufanya hivi utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa nina upload au ninaipakia kwenye hii channel. Na pia vile vile kama wewe tayari umesha subscribe, haya masomo yote yanaongeza maarifa kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na pia vile vile unaweza ukacomment hapo chini kuonyesha kwamba unapendezewa na hichi ninachokifanya. Na pia vile vile kama unataka kujifunza kuhusiana na hii fursa ya cryptocurrency na kufahamu kiundani jinsi gani unaweza ukanufaika kupitia hii fursa ya cryptocurrency, basi namba yangu ya simu iko chini ya video description. Usisite kunitafuta, nitafute niweze kukuelezea jinsi gani ya kuweza kujifunza na kuweza kunufaika kwa gharama nafuu kabisa. Basi utaweza kujifunza na kuelewa kuhusiana na mambo ya cryptocurrency na jinsi ya kunufaika kwenye fursa hii ya cryptocurrency. Kumbuka hizi ni pesa mtandao, ni blockchain technology, lakini blockchain technology hii ina faida kwamba unanufaika kwa namna moja au nyingine kupitia hii fursa ya blockchain technology. Sasa hapa mbele yenu mnavyoniona nipo kwenye application moja kama unavyoiona hapo juu. Hii application inaitwa Crypto Bub. Crypto Bub. Hii inaitwa Crypto Bub Bubbles. Crypto Bubbles kama unavyoona ni vijiputoputo hivi ambavyo ni coin hizo, hizo ni token na coin mbalimbali ambazo zipo hapo unazoziona. Sasa hapa nataka nielezee jinsi ya kuitumia hii Crypto Bub kuweza kufanya analysis ya token mbalimbali na kuweza kujua token gani inafanya vizuri katika muda huu, aidha kwa lisaa au katika kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi, na kuona hizi ndo token zenyewe ambazo unaziona zipo hapa kwenye Crypto Bubbles, zimekaa kama maputo, ndo token zenyewe hizo. Umeona kuna nyingine zina rangi, umeona kuna nyingine kama hii, umeona hizi ambazo ziko hivi kama hii Jupiter, unaona ina rangi ya kijani iliyokoza. Hii Old ina rangi ya kijani iliyokoza. Kuna hii Wifi, umeona na kuna hii Jasmine. Maanake inaonyesha hizi ndio crypto ambazo zina pampu katika muda huu. Hapa nipo kwenye hourly time frame kwa muda wa lisaa, kwamba inaonyesha hizi ndio crypto ambazo zina pump. Sasa na hizi cryptocurrency hizi ni zile top 100 cryptocurrency, zile ambazo ni cryptocurrency 100 bora, yani 100 bora kuanzia moja mpaka 100. Umeona eh? Sasa jinsi ya kuitumia hii application bila shaka ni rahisi tu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kama hapa sasa hivi tunaona ndani ya masaa hizi ndo crypto ambazo zina pump, umeona, zenye rangi ya kijani iliyokoza. Kwa mfano kama huyu Hod ndani ya lisaa umeona ameshapanda 7.6% na bado inaonekana inapanda. Huyu Wifi umeona amepampu, umeona huyu Jasmine vile vile amepampu,
Kilimo nakuja na.
umeona amepampu. Na nyingine unaona ndo zina kama zinaelekea kupampu, ziko chini ya nyingine 1%, umeona nyingine 2%, umeona yani nyingine zinaelekea kupampu na nyingine kama rangi nyekundu, maanake hizi zinashuka, umeona hizo zinashuka, zina drop. Kwa hiyo maanake hii application ni kwa ajili ya kuonyesha performance ya crypto mbalimbali kwenye masoko mbalimbali.
Zile zinazofanya vizuri, zinazopampu, yani maanake zinazopanda na zile zinazoshuka kwa time frame hiyo ambayo unakuwa umeiweka hapo. Sasa kwa mfano hapa nikibofya kwenye hii alama ya jumlisha hapa, kwenye alama ya jumlisha nikibofya pale kwa juu kwenye alama ya jumlisha, naweza nikaja kufanya, hakikisha we settings zako zinakuwa kama zangu ili kuweza kupata matokeo mazuri ya unapokuwa unafanya analysis. Kwa mfano nikibofya alama hiyo ya kujumlisha, manake hapo utaona wananileta kwenye menu, manake umeona haya ni masaa, manake unaweza ukaweza kuangalia performance ya crypto yoyote katika either kwenye huu muda. Unaweza ukaangalia kwa dakika 1, ndani ya dakika 5, umeona dakika 15, kwa lisaa, ndani ya siku, ndani ya wiki, ndani ya mwezi, hata kwa mwaka. Kwa hiyo hapa wewe unatakiwa kwenye bubble size unaweka, unatakiwa iwe kwenye performance, bubble content performance na bubble color performance. Kwa manake hapa utaweza kupata performance ya, kwa mfano labda kwa siku hapa nataka nione crypto ambazo zinafanya vizuri kwa siku hii ya leo. Unakuja kuona within this day, maanake katika siku hii ya leo hizi ndo crypto ambazo zimepump, manake zimepump, zimepanda. Umeona kama huyo kama huyu nani huyu SSS, kama huyu unayemuona hapa, sio hiyo nataka nionyesha, kama huyu unayemuona hapa, huyu SK, umeona SKB amepampu kwa asilimia 17. Umeona huyu SKB amepampu kwa asilimia 17, alafu akifuatiwa na ENA. ENA hiyo ni new crypto ambayo ipo hata kwenye Binance. Alafu huyu Pendle bado kama vile ana pump pump, yani kama vile anaendelea kukua, na kuna nyingine unaona zimeshuka, kwa mfano kama huyu APT amedrop. Kwa hiyo hizi ukiona rangi nyekundu sana, maana jua huyo yupo katika loser side, umeona eh? BTC, BCH, Bitcoin Cash pia umeona yupo katika loser side, maanake katika siku hii ya leo. Kwa hiyo unaona hizi ndo crypto ambazo zina pump, na kuna nyingine zinaonekana kama zina rangi ya kijani kijani kidogo, zipo katika asilimia ndogo ndogo, kama huyu leo unamuona kama vile anaelekea kwenye kupampu pampu hivi, umeona eh? Sasa hivi ndo jinsi tunavyotumia Crypto Bubble. Umeona jinsi, umeona odi yule pale, umeona ipo katika asilimia 3 zile, umeona katika siku ya leo. Kwa hiyo crypto ambazo zimepampu siku ya leo, kuna huyo SKB, kuna huyu Pandora ndo anaendelea, na kuna huyu Hena kama unavyomuona. Sasa ukitaka kujua kwa mwaka labda crypto gani huwa zinafanya vizuri katika hizi top 100, unabofya hiari pale, unabofya kwenye mwaka, utakuja kuona, unabofya mwaka kama hivyo, unaona hizi ndio crypto ambazo wanakuletea crypto kwa mwaka mzima, yani mwaka kwa ndani ya mwaka huu, kwa mfano mwaka huu zilizokuwa zina perform vizuri, umeona na percentage zao ambazo zimepanda kwa percent ngapi ndani ya mwaka. Kwa mfano huyo SKB unamuona amepanda katika percentage hiyo ya asilimia 713, umeona. Kwa hiyo unajua performance ya crypto ambayo inakuwa inafanya vizuri. Kwa mfano huyu Pendora umeona amepanda, RNDR umeona amepanda, kuna Rune umeona, kuna Tao, alafu kuna akina Bonki hao wamepanda kwa asilimia nyingi. Maana kwa mwaka, ndani ya mwaka huu unaona crypto ambazo zimekuwa zikifanya vizuri performance, zikiwa zinafanya performance vizuri kabisa, umeona. Kwa hivi ndio jinsi tunavyokuwa tunaitumia hii application ya Bubble, Crypto Bubble. Umeona, hivi ndivyo tunavyokuwa tunaitumia kuweza kuona matokeo hayo mbalimbali ya crypto ambazo zipo humu kwenye Crypto Bubbles. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo kwa mwaka unakuwa unaona jinsi zilivyofanya vizuri. Sasa pia unaweza ukachunguza we mwenyewe. Kwa mfano hapa kwa mwaka tunaona kwamba crypto ambazo zimefanya vizuri. Kumbuka hizi ni top 100, na pia unaweza ukasearch hapa kuweza kurudisha katika ukitaka 300 bora. Umeona, ukapiga hapa ukachagua. Umeona, labda unataka crypto zako ziwe ngapi? Kuna zile 1 mpaka 100, yani 100 bora, alafu kuna kuanzia 101 mpaka 100 mpaka 200, kuna 201 mpaka 300. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio vitu ambavyo unaweza ukavifanya au ukavifanyia uchunguzi kwenye hii application ya Crypto Bubbles. Kwa mfano mwangalie kwamba Bonk ndani ya mwaka tu amepanda mpaka kufikia, amepanda kwa asilimia 3,500, 3,559. Sasa hiyo kwa mwaka, umeona hizo crypto zimekuwa zikipanda namna hiyo. Hem, tuangalie labda kwa mwezi. Unaweza ukaishika crypto ukaona kwamba kuna crypto zinafanya vizuri. Hem, tuangalie kwa mwezi. Pia unaweza ukaangalia ndani ya 15 minutes, umeona? Unapiga tu hapa kwenye alama ya jumlisha, inafunguka, unachagua. Tuangalie kwa mwezi crypto ambazo katika hizi top 100 zilizofanya vizuri. Hem, twende kwa month. Tumeona kwa mwaka. Twende kwa mwaka, unaweza ukaangalia kwa wiki. Kwa mwaka unaona crypto ambazo zimefanya vizuri. Umeona hapo kwa mwezi maana unaona kwa mfano kuna huyu Koa, kuna Wifi, kuna BNB, kuna Toni, hizi zimekuwa zikipanda, kuna Jupiter, hiyo kwa mwezi, maanake mwezi huu umeona hizi ndo zimekuwa zikifanya vizuri. Pia unaweza uka search kwa na ambazo zimekuwa zikifanya vibaya, unaziona rangi nyekundu. Pia unaweza ukachagua kwa wiki, kuona kwa wiki hii au wiki, ndani ya wiki crypto hizi zimekuwa zikifanya vipi, unakuja kuziona. Umeona ndani ya wiki unaona wakina Ena, wakina Pendula hawa wanafanya vizuri kabisa. Umeona Tom hao Chizi, umeona SKB, kuna Neo. Kwa hiyo huu ni uchunguzi ambao unaofanya. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia kwa katika muda wote, labda kwa mfano ndani ya 15 minutes, ndani ya dakika 15 uone crypto gani zinafanya vizuri. Umeona, na ndani ya dakika 15 unaona hapa. Na hii ni application ambayo haihitaji sijui ujisajili sijui nini, hamna hiyo. Yenyewe unachokuwa unafanya una download tu, iko Play Store, ukiandika Crypto Bubbles itatokea. Umeona ndani ya dakika 15 umeona CKB imepanda, huyu Jupi amekuwa akishuka na Hodi pia imeshuka, Wifi imeshuka. Sasa ukishajua hivi, kwa mfano unataka kuifanyia, kwa mfano labda unataka kufanya trading au kujua hii crypto iko vipi, utakachofanya kwa mfano labda unataka kuangalia kwa siku, labda siku ya leo crypto gani zimekuwa zikifanya vizuri, unaweza kuangalia kwa mfano kama huyu CKB umeona bado anaendelea kupanda, Ena naye hivyo hivyo, Pendula naye anapanda kidogo kidogo. Sasa unaweza ukasema labda nataka nichukue crypto ambayo bado inapanda kidogo, yani ina rangi ya kijani, lakini kwa mfano kama huyu Tony unamwona, au Leo au Roni, umeona eh? Unaweza ukaziangalia hizo. Kwa mfano kama huyu Leo unampiga, ukipiga yenyewe inafunguka inakuleta hapa hapa, inakuonyesha performance yake kwa kavu. Alafu pia unapata taarifa za ziada kwenye hii application. Kwa mfano unakuja kuona kwamba hii crypto ya leo ipo kwenye CoinGecko na ipo kwenye Coin Market Cap na CoinGecko, na pia vile vile una uwezo wa kuitrade hii crypto kwenye exchange hizi hapa, ipo kwenye OKX na ipo kwenye hii exchange nyingine, sijui exchange gani umeona. Alafu pia hapa link yake wanakuonyesha link yake ni ya namba 22, ina rank namba 22, market cap yake umeona ni bilioni 5.51, Alafu volume size ndani ya masaa 24 unaona ina volume size ya milioni 2.30, na yenyewe sasa hivi ipo katika price hiyo hapo, umeona. Na katika siku ya leo unaona yani katika siku imepanda kwa asilimia 2.4 na bado inaonekana inapanda, kavu yake inaonyesha, umeona. Kwa lisaa imepanda asilimia 1, kwa wiki ilishuka, kwa mwezi ilipanda asilimia 4, kwa mwaka imepanda asilimia 87. Kwa hiyo baada ya kisha kufanya hivi analysis, unaweza ukaenda sasa kwa kutumia funda nini technical analysis, ukazifanya analysis nyingine kuweza kujua kwamba je, uingie kuweza kuibuy au kuweza kuisell. Umeona? Umeona? Kwa hiyo jinsi hivi ndio jinsi tunavyokuwa tunaitumia hii application kwa ajili ya kujua crypto ambazo zinafanya vizuri ndani ya mwaka, ndani ya mwezi, ndani ya siku, ndani ya lisaa, ndani ya wiki. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimependa ni share na nyinyi ndugu zangu ambao wafuatiliaji wa hii channel kuhusiana na haya mambo ya cryptocurrency. Kwa hiyo nadhani somo limeeleweka. Kwa hiyo humu kuna mambo mengi tu ambayo unaweza ukayafanya ukachunguza mwenyewe, labda ukitaka kwa wiki, ukitaka kwa siku, unaweza ukafanya hivyo na kuweza kuona. Kwa mfano kama hapa nipo katika day time frame, niko katika day time frame hapa. Umeona day time frame unakuja kuona kwa siku ya leo CBK, ENA hao ndo wameibuka vinara, na unaona CBK bado anapanda, na ukiipiga hii CBK yenyewe utakuja kuona ipo kwenye imekuwa listed kwenye market cap na CoinGecko. Hizo ni crypto aggregator kwa ajili ya kupata taarifa zake, umeona. Na pia ipo kwenye exchange ya Binance, ipo kwenye MEXC, ipo kwenye KuCoin, ipo kwenye Gate.io, umeona eh? Na pia rank yake ni namba 70, market cap yake ni 1.57 bilioni, alafu kwa masaa 24 trading volume yake ndio hiyo milioni 373. Kwa hiyo inaonekana ni coin nzuri, na pia vile vile unaona CBK thamani yake sasa hivi bado haijafikia hata dola 1, ina dola 0.03. Maanake thamani yake ya CBK ni ile pale ambayo unaiona hapo, umeona hiyo hapo ndo CBK thamani yake, umeona. Hii hapa rank yake, hii hapa market cap yake, hii hapa ndo bei ya sasa, unaona imepanda hapo, alafu hii ndo volume, trading volume yake, umeona. Na hapa kwa saa unaona imepanda kwa asilimia 0.3, kwa siku ya leo tu imepanda kwa asilimia 18. Umeona. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuchuja na kuweza kuona performance ya crypto mbalimbali kwenye exchange mbalimbali kwa kutumia hii application ya Crypto Bubble. Kwa hiyo kama umependezewa na somo hili basi usisahau kubonyeza alama ya dole gumba hapo kuonyesha kwamba umependa hili somo. Kwa hiyo niwatakie siku njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana.